Okay, karibuni tena ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Director Designs. Nianze tu kwa kutoa samahani au kuomba samahani kwa nyie wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu kwa kutoa upload video ya kutoa mafunzo ya graphics designs hapo siku mbili nyuma zilizopita. Ni kwa sababu tu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, so lakini nimerudi na tutaendelea kutoa mafunzo ya graphics. So kwa leo tutaenda kujifunza After Effects, na kwenye After Effects tutaenda kutengeneza kitu kama hichi.
Purchase your tracks today.
Okay, hii inaitwa text animation. So tutaenda kufanya kitu kama hicho. So tutaanza tu kwa ku create new composition, na new composition yetu nitatumia Full HD ambayo ni 1920 1080. Frame rate nitatumia 25, then color utaset unayotaka, lakini kwa mimi nitaset hiyo. So nitapiga okay. Baada ya hapo itafunguka new composition kama hivi. Baada ya hapo nita place backgrounds zangu ambazo natumia kwa leo. Nitatumia hii background ambayo naipenda kiasi, so nita size kidogo kama hivyo.
Purchase your tracks today.
Okay, baada ya hapo nita click, then nitakuja pre-compose, nitabonyeza move all attribute into new composition, then nitasema okay. Baada ya kufanya hivyo, then kinachofuata sasa nitaandika text zangu. So nitaandika animation, neno animation. Okay, baada ya kuliandika hivyo nita click hapo,
Purchase your tracks today.
then nitakuja kwenye align, then nita center. Okay, baada ya hapo nita resize kiasi ninachokihitaji. Kwa mimi nita size labda mpaka hapo. Baada ya hapo nita click kama hivyo, then nitabonyeza control D kuiduplicate, then nitaishusha chini kwa kushika shift, then nita double click, nitaandika After Effects, then nita mark yote, nita resize chini size inayohitaji, then nita change style ya font, nitaweka semi bold, no, nitaweka bold, ka bold kama hivyo, then nitaiachanisha space kidogo kama hivyo, then nitairesize tena chini kidogo, then after hivyo yenyewe nitaibadilishia rangi, nitaweka white, then okay, click hapo, then nita click, then nitashika shift, nitaipandisha juu kiasi ninachokihitaji, then unavyoona imekuja kama hivi.
Purchase your tracks today.
So kitu kinachoenda kufanyika sasa hivi, tunaenda sasa kuanimate hizi text zetu kama tulivyokuwa nimekuonesha kwenye hii composition kwamba kuzianimate zifanye hivyo. So nitarudi kwenye composition yangu, then kitu nitachofanya, nitaanza kuanimate hii animation, neno animation. So nitachukua rectangle tool, then nitachora hapa chini ya hilo neno animation kama hivi, then nitahakikisha kwenye stroke pako uncheck, na kwenye fill rangi nitaweka yoyote ile ninayohitaji. So nitaweka white, then nita zoom in, then nita click, okay, then nitashusha kama mpaka hapo.
Purchase your tracks today.
So baada ya kuweka hivyo, kitu ninachotakiwa sasa kufanya ni kuweka hii ile neno animation liwe linatoka chini kupanda juu. So tutafanya nini? Hakikisha hii shape ambayo umeiweka iko juu ya neno animation. Kama unataka kuanimate neno After Effects, basi itakuwa juu ya neno After Effects. So kwa kuwa sisi tunataka kuanimate neno animation, nitaweka juu ya neno animation. Baada ya hapo, kama hauoni hii sehemu, utabonyeza hii sehemu iliyoandikwa toggle switch.
So ukibonyeza hivi inafunguka menu kama hii. So baada ya hapo hakikisha hii shape iko juu ya neno animation, then kwenye neno animation utakuja hapo utasema alpha inverted matte. Ukiweka hivyo maana yake shape halitaonekana tena. Baada ya kufanya hivyo utafungua neno animation, then utakuja kwenye transform, then utaenda round kama sekunde 2 hivi, then kwenda kwenye I mean nataka nione pointi 5 5 mpaka kufikia kwenye
Purchase your tracks today.
sekunde moja. So nitasogeza haka kadude ambako kanaitwa zoom into frame level. So baada ya hapo nitakuja mpaka hapa kwenye sekunde tu moja, then baada ya hapo kwenye position nitaweka keyframe, then nitarudi mwanzo, nitaiclick E, then nitashika shift, nitamove chini. Nadhani unaona imedisappear, ni kwa sababu ya hili shape ambalo liko hapa juu. So baada ya hapo animation itakuwa hivi, nadhani unaona. So tunaona kwanza haina speed, so kitu nitachofanya nitaisogeza kidogo ili tupate speed tunayohitaji. Then baada ya hapo utaziselect zote, then utabonyeza F9 kwenye keyboard kuzi easy easy. Baada ya hapo graph yako utaiset kama mimi nitavyoiset hivi. Then baada ya kufanya hivyo animation itakuwa hivi, na hapo unaona inakuwa na speed sana. So utaadjust wewe mpaka speed utayotaka wewe mwenyewe. So kwa mimi labda yes, hiyo nimeipenda. Okay, baada ya hapo tutakuwa tumemaliza neno animation. So kitu kinachofuata tunaenda ku animate neno After Effects. So nita click, nitachukua tena rectangle tool, then nitachora vile vile nilivyokuwa nimechora.
Purchase your tracks today.
Sasa hivi nitachora kutoka juu. So baada ya hapo nita zoom in, nitalisogeza shape mpaka kwenye neno animation linapoanzia. So kama hapo. Baada ya kufanya hivyo shape yetu iko juu ya neno After Effects, so tunaweza kuianimate. So nitakuja kwenye neno After Effects, nitakuja hapa nitasema inverted matte kama hivyo. So baada ya hapo nita click neno After Effects, then nitafungua transformation, then tutarudi tutakuja mpaka hapa kwenye 20, then nitaweka keyframe kwenye position, na hapo nitarudi mpaka mwanzo, then nitaiclick, nitashika shift, nitaipandisha juu kama hivyo.
Purchase your tracks today.
Baada ya hapo nitaziselect zote, nitabonyeza F9 kuzi easy easy kwenye keyboard, then nitakuja kwenye graph editor nitaweka kama hivi. So baada ya hapo animation itakuwa kama hivi, nadhani unaona. So hapo tumeshamaliza animation ya maneno. So kinachofuata ni kwenda kufanya animation ya hizi shapes ambazo ni hizo shapes. Okay, so tarudi kwenye composition yetu ambayo ni hii. So nitazifunga zote, then hakikisha hauja select layer yoyote, yani click pembeni hapa, then njoo mpaka inapoishia animation yako. Maybe labda ikifunguka, unataka ikifunguka tu pap pap zianze zile vimistari kutembea. So nitakuja kwenye pen tool, then nita click either hapo, then nitafanya hivi, then nitaweka hivi. Hakikisha kwenye fill umepa uncheck na kwenye stroke pako on.
Purchase your tracks today.
Stroke set pixels 3 zinatosha kama hapo set. Baada ya hapo nadhani unaona tayari tuna line hii hapo, tuna hiyo line. Sasa jinsi ya kuianimate hii line, tutakuja kuifungua, tutaifungua, then utakuja kwenye effect and presets, utasearch kitu kinaitwa okay, let's tuanzie tufanyie tu hapa hapa. So utakuja kwenye shape, then utakuja hapa uta add trim path. Baada ya ku add trim path utafungua, then kwenye unapotaka ianzie sasa kwenye end Nitashusha mpaka 0, then nita add keyframe, then nitaenda around kama nice hapo 20 inatosha. Then kwenye end nitaweka 100, then nitarudi sekunde kadhaa ambapo ni hapa, yani mbele ya hii keyframe utaenda kama hatua mbili hivi, yani moja, yani moja, yani hivi moja, moja, mbili. Kishaenda kwenye mbili, then kwenye start uta add keyframe, then utaenda hapa na hapa utatoka hatua mbili, yani moja, mbili. Baada ya kwenda mbili uta add keyframe 100, na hapo maana yake animation itakuwa kama hivi. Nadhani umeona. So kanaenda faster sana. So kitu cha kufanya ni nini? Nitazimaki hizi mbili za mwisho, then nitazisogeza mpaka kwenye moja, na hapo itakuwa hivi, then kama unavyoona. So baada ya kufanya kitu kama hicho, nitaziselect zote, then nitabonyeza F9 kuzi easy easy. So baada ya hapo nitaclick hii shape sasa. Nataka kuweka yani vimistari zaidi ya hicho kimoja, so nitaclick hii shape, then nitakuja kwenye pen tool, nita-add ki stroke chochote, then nitaclick hapa, then nitakuja nita-add tena
Purchase your tracks today.
ki stroke kama hivyo, then nitaclick tena nita-add kama hivi, nitaiclick tena, then hapa nita-add kitu kama haka, so then nitaiclick, then hapo nitaclick. So utafanya wewe unavyohitaji. So baada ya mimi kumaliza hivyo, animation itakuwa tayari itakuwa hivyo. So nadhani unaona ni tofauti ndogo sana kwenye hivyo mistari. So ni wewe, ni kutokana tu na upepo wako unataka kuweka vingapi. Labda nimalizie tu na kuweka kamoja hapa, then hivyo ya labda ukishamaliza kuandika kukaweka, click tena, then njoo uchore, kwa sababu usipo click itakuwa inajiunganisha. Then okay, baada ya kufanya hivyo na animation yetu sasa final itakuwa hivi. Nadhani unaona. So ni kitu kile kile nilichokifanya kwenye composition ambayo nilikuwa naonyeshea. So kama umeenjoy hii video, basi hakikisha una subscribe ili kunisupport na kuendelea kupata video kali na kali kali zaidi. Asante.